Tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo, Mungu aliyotuangazia kwa upendo wake, kwa neema yake, kwa nguvu yake. Tunamshukuru kwa maana ni yeye astahiliye kuabudiwa, hakuna mwingine zaidi yake yeye. Yeye ndiye Baba, ndiye mzazi wetu, ndiye mlezi wetu. Amina. Wapendwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, tumtangulize Mungu mbele kwa kila jambo. Tumtangulize Mungu mbele kwa kila jambo. Leo tutaenda kuangazia kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi sura ya 10. Sura ya 10. Kuangalia mwenendo wa mwanadamu umefika wapi kwa nyakati hizi hapa. Mwenendo wa mwanadamu mbele za Mungu umefika wapi? Kiburi cha mwanadamu mbele za Mungu kimefika wapi? Udhalimu umefika wapi? Udhalimu umefika kwa kiwango gani nyakati hizi tulizopo? Sasa nitasoma kitabu cha Zaburi sura ya 10. Nitaanza moja. Nitaanza moja. Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini unajificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanase kwa ila zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Nairudia hii 13. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Naendelea 4. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema Mungu atapatiliza. Mawazo yake yote ni hakuna Mungu. Narudia 4. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema Mungu atapatiliza, atapatiliza maovu yake. Mawazo yake yote ni hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asizione. Adui zake wote awakaripia, asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi, sitakuwamo taabuni. Kinywa chake kimejaa laana na ila na dhuluma. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi, sitakuwamo taabuni. Kinywa chake kimejaa laana na ila na dhuluma. Naruka naenda Zaburi 10:13. Kwa nini mdhalimu amdharau Mungu akisema moyoni mwake utapatiliza? Tumeona Mungu aliyaonaye hapa kumdharau Mungu. Utasema namdharau Mungu kwa njia ipi? Namdharau Mungu kwa kiasi gani? Unapokuwa unanyanyasa watu, unanyanyasa viumbe wa Mwenyezi Mungu, unaumiza watu, unadhulumu watu ardhi zao na kuondosha, huko ni kumdharau Mungu. Huko ni kumdharau Mungu. Mungu aliyaona haya hapa. 10, Zaburi 10:13. Kwa nini mdhalimu amdharau Mungu? Kwa nini mnamdharau Mungu? Au kwa nini tumdharau Mungu aliyetuumba? Kwa nini tumdharau Mungu?
Huo uwezo na hizo akili tunazitoa wapi za kumdharau Mungu? Ujasiri unautoa wapi? Watu wanalia kila sehemu, kila kona, wanadhulumiwa ardhi zao, wanaumizwa, wananyanyaswa, hamsikii. Viumbe walioumbwa na Mungu waishi, unawanyanyasa. Ukiwanyanyasa ni kumdharau Mungu. Mnamdharau Mungu. Halafu mdhalimu anajipa ujasiri. 10. Nitaangazia zaidi mstari wa 3 na 4. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake mwenyewe na umkana Bwana na kumdharau. Unamkana Mungu mtawala wako na kumdharau. Zaburi 10:3. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Unajisifia tamaa zako, unajisifia tamaa zako. Kumkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi chake uso wake asema moyoni atapatiliza. Kwa kiburi chako unasema Bwana hatakupatiliza maovu yako, kwa kuwa ushamdharau Mungu. Alafu unasema hatakupatiliza maovu yako. Haya yote Mungu aliyajua. Nitasoma Zaburi 14:1. 14:1. Mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu. Mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao, wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Kila kukicha. Mungu aliyajua haya, Mungu yote aliyajua. Mnazidi kumdharau Mungu kwa kuumiza watu. Watu wanalia na kuteseka juu ya ardhi yao. Mungu aliyajua yote haya. Mungu aliyajua yote haya. Utasema unamdharau Mungu kwa kiwango gani? Unaponyanyasa viumbe wake aliyowaumba katika hiyo ardhi waishi maisha yao ya kila siku, halafu kwa udhalimu wao unawaumiza katika hiyo ardhi yao, wanalia na kuteseka. Huko ni kumdharau Mungu. Huko ni kumdharau Mungu. Ardhi ni kiumbe kinanena. Ujue kuwa ardhi ni kiumbe kinanena. Turudi Kaini na Abeli. Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Ardhi ni kiumbe kinanena. Kama haya maandiko yapo ili kulithibitisha neno la Mungu, ili kulithibitisha neno la Mungu kwa nyakati hizi. Alafu tunasema tunamtii Mungu, tunawatii watu wanaotuagiza maagizo ya Mungu. Unaagiza maagizo ya Mungu, unanyanyasa watu juu ya ardhi yao. Mpumbavu husema moyoni mwake, Zaburi 14:1, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Hakuna atendaye mema. Utasema hakuna atendaye mema kivipi? Binadamu kila awazalo tangu ujana wake ni baya tu siku zote. Nitasoma kitabu cha Mwanzo 6, tarejea 6:12. Mungu akaiona dunia na tamaa imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Narejea tena kwa juu kidogo. 6 Mwanzo 6:11. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Miaka na miaka watu walifanya dhuluma. Je, wako wapi leo hii? Kitabu cha Mwanzo 6:11 mpaka 12. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tamaa imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Watu walimdhihaki Mungu, walimdharau Mungu. Watu walimdharau Mungu. Tunaona leo hii watu wanalia Ngorongoro, watu wanalia Loliondo, watu wanalia. Viumbe au ni viumbe wa Mungu aliowaweka waishi duniani, ni viumbe wa Mungu aliowaweka waishi duniani kwa utaratibu wa Mungu, wanalia. Mnajiinua mbele ya Mungu. Unaponyanyasa viumbe wa Mwenyezi Mungu, huko ni kumdharau Mungu, huko ni kumdharau Mungu. Unapoona watu kila siku wanakulilia, kila kona wanakulilia juu ya ardhi yao, huko ni kumdharau Mungu. Ardhi aliiumba Mungu, ardhi ni kiumbe, tutakufa tutazikwa huko. Ardhi ni kiumbe kinanena. Huwezi ukashindana na ardhi ukaishinda mwanadamu. Huwezi kuishinda ardhi kwa njia yoyote ile. Ilikuwepo kabla yetu sisi. Tumeumbwa, tumefinyangwa kutoka katika kiumbe ardhi, halafu unashindana nacho, unashindana nacho. Zaburi 10:4. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema Mungu atapatiliza. Unajifariji ukisema Mungu atanipatiliza maovu yangu.